Manyara Region, kwa pamoja tunasema Manyara Region.
Niwashukuru sana wakuu wa idara ambao nimekuja nao hapa kwa niaba ya wengine, kwa sababu sisi tuna umoja wetu. Kwa hiyo kila jambo la mkuu wa idara yeyote tunalibeba kama management, kama la kwetu. Kwa hiyo kwa experience tu swala la michezo tunalipa kipaumbele, lakini idara zingine zote kama mtu ana jambo lake wote tunaelekea huko. Kama siku kadhaa zilizopita tulikuwa tuna nane nane ambayo ilikuwa chini ya idara ya kilimo. Tuliibeba ile shughuli kama wakuu wa idara na tukawa wa pili kikanda. Kwa hiyo sisi jambo la mkuu wa idara mmoja ni jambo la wote. Kwa hiyo hilo na lenyewe mlichukue, tushirikiane na tujifunze pia. Kila mara watumishi wa umma tunapokutana tunajifunza. It's either unajifunza direct au indirect. Na kuonyesha kuwa positive tu kwa kila jambo. Yaani wewe lichukulie very positive. Ukichukulia negative utafeli. Lakini kila jambo ukalichukulia positive, ukajikana, basi unafanya mambo mazuri. Niwapongeze sana na niwashukuru sana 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 halmashauri zingine ambao mpo hapa, Kiteto, Mbulu, Babati TC, Babati DC, Simanjiro, Karatu walikuwepo. Niwashukuru sana kwa sababu nadhani tungekuwa wachache. Kama sasa hivi tuko 100, that means tungekuwa tu 50. Lakini 50 nyingine mmetupa moyo wa kuendelea kufanya kazi. Niwashukuru sana sana na niwakaribishe sana Hanang'. Niwakaribishe sana na mimi niendelee kuahidi kwamba nitaendelea kusapoti shughuli za michezo kama ambavyo nasapoti idara zingine ziweze kutekeleza majukumu yake. Hadhi ya idara ya michezo ni sawa sawa na hadhi ya idara ya elimu, ni sawa sawa na hadhi ya idara ya afya.
Na sisi kama wazee tunatoa baraka kwako, usiishie hapo tu, popote uendako tunaomba mkono huu ufanye kazi yako.
Mimi niseme tu kwamba kwa sisi Waarabu tunasema la in shakartum la azdanakum. Sawa eh? Ya kadiri unavyoshukuru kwa kile hata japokuwa ni kidogo na namna gani vipi, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni zaidi. Hii naisema kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Ni wanadamu wachache duniani, especially watawala, ambao wanaweza kufanya hiki ambacho mmekiona kimefanyika. Makofi tafadhali. Na hii nasema kwa maana tu, kwa maana kwamba wakati mwingine tusiposema tukiwa hai kuwaambia wakiwa hai, haina sababu yoyote kwenda kuwaambia wakiwa hawapo duniani. Kwa sababu akiwa anasikia, akiwa yuko hai, inakuwa kwake ni motivated, lakini zaidi ya yote anazidi kuongeza na kwamba nini afanye zaidi kwa ajili ya kuwafanya Watanzania hawa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mama, si tuseme moyo uliokuwa nao kwamba Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ambapo wewe na management yako kwenye halmashauri yako, kama hata kuna watu walikuwa walipi kodi sasa walipe kodi zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana kwamba tuendelee kupendana hivi. Ina maana sisi kuna kitu kiko ndani yetu. Watu wa Manyara sisi saitasa yo barigi haidero anakuwaka, mambo yote ni hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa namna ya pekee sana, tushirikiane. Haijalishi umekuja na mdako au draft, umetolewa kaungane na wenzako. Maana barabara yetu awi.
Mungu ajazie ulipotoa. Kwa sababu hapa tulipo wengine walikuwa wanasema sasa sisi watoto yatima tutafanyaje? Nikasema watoto yatima watabebwa na mama mmoja. Uzuri wa kina mama hawabagui watoto, si ndio? Kwa hiyo amewakusanya wote akawaweka kwenye mbereko moja. Wanajua mbereko au mbebeo, si ndio? Kwa hiyo hatuna jinsi ya kusema, yani furaha tulizonazo kwa wale watoto wa pembeni wale ni kubwa kuliko watoto wenye mama yao. Na tunaendelea kukuombea Mwenyezi Mungu ajaze ulikotoa maradufu.
Mitano tena.
Na kuja kutembea huko Amboni, wengine labda ingebakia historia. Wengine hapa walishaanza kuwaza sijui jioni nitoroke, wengine kesho asubuhi, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumeunganishwa na tumefika, tumetembelea.